Hivi kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Na huyu Derrick na Dennis ndo nani? Huyu mjomba na mama mkwe wamekula pesa zangu. Kila nikitaka kumuona Queen hawataki. Hapana, haiwezekani. Lazima kuna kitu, sio bure. Lazima nichukue hatua, ama pesa zangu zirudi au Queen nimpate. Nahitaji kimoja kati ya haya mawili. Nataka pesa zangu au nahitaji kuonana na Queen, kwa sababu naona hizi ngonjera kila siku zimekuwa ni nyingi. Wakati unakula pesa zangu ulikuwa unaenjoy sana mamangu, lakini kila nikihitaji kuonana na Queen stories zimekuwa nyingi.
Yaani baba
Sihitaji kwanza habari za yani baba.
umeshindwa kuwa mvumilivu hata kidogo tu. Yaani mimi niko kwenye mchatako wa kuwa na mtafuta tafuta angalau hata angalau tu namepata tayari moyo. Tayari moyo, yani yupo tu karibu karibu.
Bado namtafuta kidogo, si ndio? Mama, mimi nilifika kwa huyo mjomba unayemuita Mabura, na yeye stori zake ndo kama hizi hizi.
Mwanangu. Ah, hey, sasa nikwambie huyo Mabula ndiye aliharibu kabisa. Unajua Mabula yani alikuwa ni ndugu yetu akalefuti. Alivyo lefuti undugu ndio akasema sasa naloga Queen namaliza hapa, yani sitaki kabisa nimlole anaolewa. Sasa mimi nakawa naingia kule chumbani kule nakakuta Queen ameyayuka nywa la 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 la. Alikwa baba, baada ya kulola hivi nakarudi kwenye sapule sasa. Kurudi pale sapuleni pale nakaona kama moshi. Yaani Mabula ni mlogi mchawi mbaya sana. Ngoja namalize baba.
Mama, nisikilize nikwambie, mimi sitaji stori zako.
Aye baba.
Yaani kama ni ngonjera nishazisikiliza pa kutosha.
Ah, baba ndiyo.
Mimi hunijui wala sikujui, na nilikuheshimu kama mama mkwe.
Baba tulishajuana, tumejijua kabisa kabisa, tumeongea vizuri kabisa kwamba wewe ni mkulima wangu.
Yaani sasa hivi nastahili kukuita hata mtu yoyote, sio mama yangu tena.
Ah, baba.
Kwa sababu umekula pesa zangu na binti wako umemchukua umemwozesha.
Aha. Ai.
Sitaki masiala.
Hapo sasa utakuwa unanivunjia heshima baba, kusema unaniita mtu yoyote tu mimi.
Nisikilize. Siku ukiniona umgume kanyaga kwako.
Aha.
Nahitaji moja tu. Pesa zangu ama Queen. Yaani sihitaji story juu ya hiyo.
Sasa baba, unajua ni dhambi kabisa kutoa makiapo hayo. Yaani kwenye vitabu imekatazwa kabisa, imepigwa X hivi. Ni dhambi.
Ah, zambi.
Aha.
Siku nikikanyaga kwako ndo utajua ni zambi ama sio zambi.
Sasa nani Waisile? Waisile? Nimeakanyaga kabisa. Sasa hata Mabula mwenyewe amenikimbia, ndio alijifanya kwamba yeye ni wa mjini, akanidanganya, akanilola mimi niko mjinga. Sasa akajifanya yeye ndio yuko wa mjini, sasa ananifundisha maujanja. Matokeo yake hawa wakina Mabula wa hivi ndio yule anagongwa na gari, kichwa kinaruka pembeni ya barabara mtaloni, ndio kinaenda kusoma namba. Yaani natafanyaje mimi? Hey. Yaani Queen wamenimala kabisa. Aka kakijana kanaonekana kako serious kabisa, kameisha komaa mapafu kwa ajili ya kuja kuninyonga. Haizi kwanza sijui kameanza kuvuta bange, sijui kana kula gongo, sijui kana kunywa nani. Ah, jameni. Ah. Aha, kwa hiyo Bala umesema kwamba yuko.
Alafu mama kuwa mstaarabu. Mimi jina langu sio Bala, sema Beka.
Ah, sasa na wewe wakati mwingine huo unaelewa, wewe ni Mtanzania. Sisi Wasukuma huwa hatupendi kufanya mambo yanakuwa marefu. Short cut tu unafupisha jina Baraka tunaita Bala. Olikwa baba.
Okay, yote tisa. Sikiliza.
Ndio.
Mimi binti yako namfahamu fika kabisa. Alafu isitoshe hata mshikaji anayekaa naye ni mmoja kati ya washikaji yani wastaarabu sana.
Acha. Yaani huyo jamaa hana usitalabu hata kidogo. Yaani ni mtu ambaye ana majivuno na ana majibu ya kunya kunya, yani ni mchafu tu kiujumla. Yaani ana mambo ni mabaya.
Olikwa baba. Yaani kwanza jambo la kwanza mimi nameisha tapatapa na kahangaika, nakakutana na kijana mmoja ana nywele nyingi nyingi hivi anajiitwa sijui Kibangala sijui Kibalanga. Unaona? Ndio akanionyesha sasa, tukaenda kujikuta pale kwenye bar mpya AQ. Tumefika pale AQ, ndugu yangu akaanza kunitukana matusi, tupia matusi. Yaani maneno ni mabovu mabovu kwamba natakuja na kuchinje. Natakuja na kukate kichwa. Usije ukajaribu kuuwasha moto. Usije ukafanya nini? Okesema ni msitaalabu. Ah, ndoho nene pia.
Una shida na binti yako kweli?
Sasa wewe unafikiri mimi na shida na nini? Zaidi ya kwamba mimi nangempata tu mtoto wangu. Yaani kama unavyojua uchungu wa mama ndugu yangu. Na katoto ninako aka kamoja tu.
Sasa kama una shida na binti yako, mbona unaonekana unachonga chonga sana? Eh?
Sasa kuchonga nini? Mimi hata kichongeo sina. Mimi ninaongea tu mambo vya kawaida. Olikwa baba. Hiki kitu ninachokueleza ni ukweli kwa mzazi yoyote yule. Lazima ajue kwamba aumie kwenye roho. Kwamba hivi mtoto wangu labda amekufa kule, labda wameisha mchinja na jinsi wanavyowafanya vibaya. Yaani anauzwa. Ile ukweli tu na kuambia anauzwa.
Aya, kamtafute binti yako mwenyewe.
Mimi sijataka kwamba useme sifa zake kwamba eti jamani mstaarabu. Mimi nataka tu pale alipo tu ndio naende. Na ni kwa wema tu.
Okay, sawa. Sikia sasa. Wewe kama upo tayari, mimi utanicheki. Then tutakuja, siku ukiwa free tutaondoka.
Yaani tena mimi nilaze damu, unafikiri kwamba siko tayari? Yaani mimi niko I'm ready. Yaani tayari kabisa.
Uko tayari tuondoke? Basi sawa, haina shida. Tuondoke.
Haina shida, tuondoke.
Ila huku tunapokwenda sihitaji vurugu vurugu zako.
Ndio.
Utulie kabisa.
Sasa wewe unafikiri ukitulia sina mambo yanatulia?
Ah, ndio hivyo sasa.
Mfumo, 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 oh, mfumo, ah, mfumo. Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona lana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara, nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara, mengia mimi nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, ah, mfumo, mfumo, oh, mfumo, ah, mfumo. Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu.
Karibu sana.
Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Karibu.
Unanikaribisha mara ngapi? Hapa si nimeisha afika sasa unanikaribisha mara ngapi? Wewe hujui kilichonileta. Nimekuwa karibu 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 karibu.
Mama, kuna shida yoyote? Mbona unavyoongea kama kuna tatizo mimi na wewe? Na hatufahamiani ndo kwanza umefika.
Hebu acha basi kujizima data. Hebu acha kujifanya hujui.
Mama, mbona sikuelewi? Ujue umekuja hapa nimekukaribisha vizuri kiukarimu kabisa. Lakini cha kushangaza umekuja unapiga kelele. Sijaelewa shida yako ni nini.
Yaani wewe yani leo ndio umejifanya eti uko msitaalabu, eti mtu uko mpole, sijui umepoa, ili mimi sijui namwache mtoto wangu. Ha, nene pia hapo namekataa kabisa, mimi namtaka mtoto wangu hapa. Leo lazima kitachomeka hapa, kitaeleweka.
Kwa hiyo ambayo binti yako yuko hapa.
Mimi naliambiwa. Yaani naliambiwa. Ndio naliambiwa ndio, na wewe pia ulithibitisha pale kwamba utanifanya cha kunifanya, ndio leo kwamba eti umeniwekea kaka Joyce ili mimi nakunywe. Hii naijua ndugu yangu. Siwezi kunywa kitu hapa. Yaani hapa ni live live. Kama unaniniga ninike, kama wananichinja nichinje, ndio utakapojua uchungu wa mzazi aujuae mwana.
Sawa, lakini sasa mbona mwanao hayupo hapa?
Hey, pakosha. Hivi wewe unanijua vizuri? Siku ile wewe mimi hatujaota hapa, wala sio ndoto, ilikuwa ni live. Unajifanya umepoa. Eti mimi ndio sijui nalole nini, labda namuache mtoto wangu ndaho. Na alema kabisa. Yaani hiyo sitaki. Leo mpaka hapa kitaeleweka, patachimbika kijana. Hey. Na Misaji! Misaji!
Wewe sikia basi.
Hey, Queen njoo! Namekuja.
Kwa hiyo sasa labda unalazimisha, sio? Nikuruhusu uingie kwenye vyumba vyote umkague. Ukimkosa ndio utaamini, si ndivyo?
Yuko wapi?
Sasa mama, sikia nikwambie. Nataka ujue ukweli. Kama nilivyosema, binti yako simfahamu na siko naye. Lakini ninajua nani aliyekuwa naye. Lakini ukiendelea kubishana hutojua. Aidha utulie ama uendelee kupiga kelele mpaka asubuhi na usimpate binti yako.
Sasa sina maisha tulia.
Sasa ndo utulie kabisa.
Oh, mfumo. Ah, mfumo.
Wewe nisikilize, mbona unashindwa kunipa nafasi ukanielewa basi? Mimi kiukweli nilishindwa kuweza kujizuia. Ukiangalia wewe mama hauwezi kujua amehangaika kiasi gani, eh? Wewe unajua amepitia mangapi mpaka kuweza kufika hatua kama hii hapo. Wewe jaribu basi kunipa nafasi na mimi niweze kujielezea. Mbona muda tunaongea ni wewe tu, eh? Hebu jaribu nipe basi nafasi na mimi nijielezee. Kuona nilaumu, si ndio? Mimi fike maana nikwambie tu ukweli. Biashara anayoifanya ni biashara haramu kabisa. Na siku serikali ikija kitambua hili, haki ya mama mimi nakwambia, huyo atakuja kutuweka matatani. Yeye ndio hivyo. Hivi unadhani anavyo wafuga watoto wa watu kule, ikija ikigundulika, unadhani mimi tutakuwa wapi? Hivyo mimi naamua kujitoa mapema kabisa kabisa. Na ndio maana nikawa muwazi kwake. Wewe ndio hivyo, unielewe usinielewe, lakini ukweli ndio huo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500.